Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, na katika makala hii ama funzo hili tutaongelea jinsi ya kutumia mchaichai kuondoa adha mwilini pamoja na kuulinda mfumo wako wa kiroho. Ni moja kati ya mazao muhimu sana hasa kwa nchi za Thailand. Wamekuwa wakilima mahekari kwa mahekari na ni muhimu sana katika upande wa tiba asili, lakini pia ni muhimu sana katika upande wa kiroho. Imekuwa ikitumika na watu wengi zaidi, lakini pia imekuwa na manufaa na faida kubwa sana na kubadilisha mifumo ya maisha ya watu tofauti tofauti. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba mchaichai kwa lugha ya Kiingereza wanaita lemongrass. Ingawa hili ni jina ambalo linaonekana kama sio specific, ama tunasema ni kama jina ambalo imetunukiwa tu, lakini sio halisia, kwa sababu ukijaribu kutafuta lemongrass utakutana na aina nyingi tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni kwamba mmea huu ndio utatangulia kuona mchaichai, na imekuwa ikifahamika hivyo. Ni kwamba mmea huu pia hutengenezewa mawe maalum. Kuna mawe ambayo baada ya kuchuja maji yatokanayo na mmea huu, ziko mashine ambazo wanatumia kuundia mawe hayo, na mawe hayo ni msaada mkubwa sana katika upande wa kiroho. Yanakuwa yakifanya vitu tofauti tofauti katika swala zima la kuoga, katika swala zima kama kinga. Hivyo ni kitu ambacho kipo sana kwa nchi za nje na kwa baadhi hapa Afrika. Hivyo sio mbaya tukajadili mambo haya ambayo mmea huu una uwezo wa kufanya, huku tukiwa tumetenga upande wa kiroho na kisayansi. Kwa kuanza na upande wa kiroho, mmea huu aina ya mchaichai unalinda na kuongeza nguvu katika mfumo wa kiroho. Moja kati ya mimea mikubwa kabisa ambayo inapatikana mwituni, mchaichai nayo ni moja ya mimea ambayo ina sifa za kimatibabu, lakini pia ina nguvu hata upande wa kiroho. Ni kwamba mtu atakapotumia katika kuoga ama kutumia kama chai kwa kunywa au kutumia tu kama tiba, inamjengea nguvu ambazo zinakuwa na chachu kubwa katika kuongeza mfumo wa kiroho. Hivyo malango yale saba ama tunasema chakra, ni kwamba kupitia mmea huu kama utakuwa unautumia mara kwa mara, ni kwamba una uwezekano mkubwa sana wa kupata urahisi kuweza kutumia malango yako. Mfano kama jicho la tatu, kofia ya utukufu, lango la moyo katika hisia za mapenzi na vitu vingi, kofia ya utukufu katika kupandishwa daraja ama tunasema kumiliki mamlaka na kupata heri na mafanikio katika mfumo wako wa maisha, solar plexus ambayo inapatikana maeneo jirani na tumbo. Hii ina msaada mkubwa kwa ajili ya kukuunganisha wewe kujisikia uko huru katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasaidia sana, ingawa sijataja malango yote, yako malango saba. Sasa pindi utakapokuwa ni mtumiaji mzuri wa hii siku hadi siku, kama utakuwa ni mtu wa kufanya meditation ama kujaribu kufungua jicho la tatu, ni kwamba mwisho wa siku utajikuta unapata urahisi, kwa sababu tayari mmea huu mchaichai una uwiano sawa kabisa na kuamsha nguvu za kiroho ambazo zinakuwa zimelala katika mfumo wa mwili wa mwanadamu. Lakini pia inaongeza mvuto na thamani katika kazi ama biashara. Ni kwamba ukiona kama mambo yako yanasuasua kwenda ama labda kuna vitu vinakwamakwama, kwa imani tu ya Mungu ambayo unayo, kwa sababu Mungu naye ana makusudi ya kutuumbia mmea huu. Sio kwamba alituwekea basi ukisikia basi mtu nenda kachume ukaoge basi tayari unaanza kuhisi ni ushirikina. Hapana, bali ni mimea ambayo ipo na inatumika katika matibabu na ni vitu ambavyo vinatumika pande zote. Ninaweza nikasema wewe mwenye dini yako safi unaweza ukatumia, lakini pia hata wanga nao pia wanatumia, wao wanabadilisha matumizi, inaweza kuzuru wengine, lakini kwa wewe ambaye uko salama kabisa unaweza ukatumia kwa faida nzuri kabisa na kupata matokeo chanya katika mfumo wa maisha yako. Hivyo unaweza ukachukua majani kadhaa ukaweza kuyachemsha wakati unaenda katika biashara yako, ukanawa mikono ile, au unaweza ukaoga full body, mwili mzima. Sema sasa kitu ni kwamba utakuwa unanukia sana mchaichai, kwa hiyo itakuwa ni shida kwa upande wa upumuaji kama utakuwa uipendi harufu yake, lakini ni vizuri ukanawa, labda kama ni mikono unaenda kwenye biashara yako, ama labda Ukasafisha zile pointi za malango yako zikae sawa, safisha unyayo wako ukae sawa, beba na mengine kidogo, nenda kanyunyuzie maeneo ambayo unakuwa ukifanya hiyo kazi au biashara yako. Ni kitu ambacho kina baraka ndani yake, siwezi nikasema ukiwazie vibaya. Hivyo wakati umewasili eneo lako na ukaweza kutumia hivyo, ni kwamba baada ya muda mchache sana utaona mabadiliko yanaanza kutokea. Mambo yako yalikuwa yanasuasua, utaanza kuona mambo yako yakifunguka. Ila kitu ambacho nataka nikwambie, unapoenda kutumia hii ni kwamba beba imani yako halisia. Mimi ni Muislamu, basi beba imani yako kama Muislamu. Mimi ni Mkristo, basi beba imani yako kama Mkristo. Mimi sina dini, haya, taangalia upande ambao unakufaa. Kusema kweli, utaona mabadiliko, na hii haitaathiri chochote upande wa dini yako wala kuharibu chochote, kwa sababu mchaichai ni mmea ambao una uhalisia huu, lakini pia unatumika na mtu wa aina yoyote kwa dhumuni fulani. Mwingine anatumia tu kwa ajili anavutiwa na ile harufu, lakini pia mwingine anatumia kwa ajili ya kujitibu, hasa kwa wale ambao wanakuwa wanasumbuliwa na maradhi ya kisukari na nini, wamekuwa wakitumia sana hii. Lakini mwingine tu anatumia kwa sababu anaona gharama sana kununua kila mara majani dukani. Kwa hiyo watu wanatumia kulingana na sababu zao, lakini ni mmea ambao umebeba pia siri. Lakini pia mmea huu aina ya mchaichai ni rafiki mzuri wa ndoto zenye uhalisia. Hivyo kama unahitaji kuota mara kwa mara ndoto ambazo zinakuwa ni kama maono ama labda zinaashiria vitu ambavyo viko katika uhalisia wa maisha yako, ni kwamba mmea huu ukiwa wakati unaenda kulala, basi walau upata kikombe kimoja kunywa hata bila kuchanganya na sukari, kwa sababu sukari kwa nyakati za usiku sio nzuri sana ukatumia afu ukaenda kulala, kwa sababu viungo vya mwili kwa wakati huo vinakuwa vimepumzika. Kwa hiyo ile sukari ambayo inakwenda kuzalishwa katika mwili ni kwamba inakuwa haitumiki, hivyo inaweza ikakuletea athari kwa upande mwingine kama utakuwa ni mtu wa kutumia sana sukari afu unaenda kupumzika. Tumia sukari, ingia kazini ili kupatie nguvu. Hivyo unaweza ukanywa bila kuchanganya na kitu chochote, au umepata asali yako, weka asali kisha nenda kalale. Kuna ndoto ambazo zitakuwa zinajitokeza kwa wingi sana zenye maono kuhusu wewe au zinazokupa jambo litakalotokea mbeleni. Inaweza ikawa ni kesho yake au baada ya miongo kadhaa ama miezi kadhaa au siku kadhaa. Kwa hiyo ni mmea ambao unaongeza zaidi uwezo wa kiroho ambao hata upande wa ndoto inasaidia sana, lakini pia inasaidia kuondoa adha, vitimbwi, viroja na kukuacha safi. Wewe tumia tu kama chai au tumia kama moja ya burudani yako. Unaweza ukawa unatumia hata kwenda kuoga, unachemsha unaenda kuoga. Hii haina madhara kwa upande wako wa imani yako, bali kuna baadhi ya mambo ambayo kama hayako sawa inakwenda kuondoa kabisa na kwenda kukuacha vizuri kabisa. Hivyo kama kuna vitimbwi ambavyo ulikuwa umewekewa viroja, adha ya hapa na pale, ni kwamba mfumo wako utaanza kubadilika na utakuwa salama salimini. Nenda kajaribu, alafu utakuja kucomment hapa. Lakini pia inasaidia sana katika kujenga hali ya kujiamini. Pindi mtu atakapotumia chai ya mchaichai, atakuwa ni mtu ambaye anajiamini kwa wakati huo, wakati amemaliza kuitumia. Ni chai ambayo inamjengea mtu mazingira fulani katika akili yake ya kwamba anakuwa yuko sawa sana. Hivyo anakuwa na uwezo hata wa kusimama mbele ya watu kuelezea kile kitu ambacho anakuwa anahitaji kuelezea. Ni kitu ambacho kinauchangamsha mwili kwa namna fulani na kuupa nguvu kiasi ambacho mtu huyu anakuwa anajiamini sana. Pia hata wakati unaitumia unajisikia burudani. Ni chai ambayo ina mvuto wa peke yake na ina ladha ya peke yake. Lakini pia huipa nafsi yako furaha sana wakati unapotumia. Lakini pia ni kinga dhidi ya viumbe waovu. Kwa hiyo katika mfumo wa maisha kila siku tunaishi na vitu vya tofauti tofauti na tunaishi na watu wa aina tofauti tofauti. Huwezi ukajua ni kipi kibaya ambacho kitakukuta ama ni nani mbaya wako. Sema wengi, kwa sababu ya imani ya Mungu ambayo inakuwepo ndani yetu, basi tumekuwa tukiepukana na hayo na kupona katikati ya hayo, kwa sababu tayari kuna imani ya Mungu ipo ndani yetu. Lakini pia unaweza ukatumia tu kama tunasema, yani kama kuboresha vile na kuwa na usahihi zaidi, kwa sababu Imani inategemea. Kuna wakati mwingine inaweza ikayumba, na kuyumba huku inaweza ikayumba kutokana na vishawishi au kukaa tu kumetokea jambo ikafanya imani yako iyumbe, hapo usalama wako unakuwa haupo. Lakini kupitia hii basi unaweza tu ukafanya ukawa unatumia kama chai au maji yako ya kunywa tu kwa kuchanganya na mchaichai huu, au ukaoga au ukaendelea na harakati zako. Baada ya hapo mambo yako yanakuwa vizuri sana. Lakini pia husaidia sana kurekebisha mfumo wa msongo wa mawazo na kukuweka huru. Kama ni mtu ambaye unakuwa ukisumbuliwa sana na msongo wa mawazo, yani wewe unajikuta ni mtu ambaye hauna muda wa ubongo wako kupumzika, ni mtu ambaye una relax sana, sikushauri ukatumie pombe, kwa sababu kuna wengine wanadhani ya kwamba wakitumia pombe basi msongo wa mawazo utakuwa umeisha. Lakini hapana, pombe itakufanya tu uwe, tunasema unakuwa kichaa kwa muda fulani, alafu akili ikirejea mambo yanaendelea vile vile. Lakini ukitumia hii kiuhalisia ni kwamba inakwenda kurekebisha mfumo wako wa mawazo, msongo wa mawazo inakwenda kurekebisha kupitia tu hata harufu ambayo unakuwa ukiivuta ya mchaichai. Kuna vitu fulani ambayo inakuongezea katika mfumo wako wa ubongo. Kwa hiyo unajikuta kuna aina fulani ya hisia ambazo unakuwa unazipata ni kama zinapunguza baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa umeviweka katika akili yako kama mawazo. Lakini pia tukihamia upande wa kisayansi zaidi kwa ajili ya kuthibitisha kwamba mchaichai unafanya kazi fulani ndani ya mwili, imekuwa ikiondoa sumu mbalimbali na vitu ambavyo havihitajiki mwilini. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unakuwa ukipata chakula cha aina tofauti tofauti, ama umekuwa ni mtu ambaye unatumia sana vinywaji mbalimbali kama soda na nini, basi ili kuweza kudailuti sumu hiyo ambayo inakuwa tayari imechujwa na imebaki katika mwili, ni vizuri ukatumia mmea huu hapa kama moja ya kinywaji chako safi. Hii itakusaidia sana na itakuwa ikisafisha hata mfumo wako wa figo kukaa sawa, kwa sababu sumu nyingi sana zinavyochujwa ni kwamba nyingi zinabakia katika mfumo wa figo, nyingine katika maini, kwa sababu ini linahusika pia kuchuja sumu katika upande wa chakula. Hivyo inasaidia sana kuvipa viungo hivyo chachu ya kuweza kusafisha sumu hizo kiurahisi sana. Hivyo unakuta mwisho wa siku mwili wako unakuwa clear sana. Pia hutibu maumivu mbalimbali. Kama kichwa kinakusumbua, kama unasikia sijui sehemu gani na kuuma, basi tumia mchaichai kama moja ya tiba yako, na utakunywa kama kawaida mara tatu ndani ya siku kadhaa, mambo yatarejea na yatakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo utaepukana na tatizo la maumivu. Lakini muda mwingine naweza nikasema maumivu yanatokana na vitu mbalimbali. Mfano, kama ni mtu ambaye umekuwa ukifanya kazi kwa muda mrefu sana, alafu ni kazi zile za kuinama, basi tegemea maumivu ya kichwa kusumbua kwa muda mrefu. Lakini pia kama itakuwa ni mtu ambaye unakaa sana juani, pia tegemea maumivu hayo ya kichwa kukupata. Lakini pia kama ni mtu ambaye unakula chakula kidogo sana alafu unakunywa maji mengi kupitiliza, yaani kuna hata maji yana mfumo wa unywaji, sio kwamba ukinywa maji mengi sana utakuwa umeepukana na tatizo hili la kichwa kuuma, bali ukizidisha pia maji inaweza ikakuletea tatizo, au tunasema mwili kufura. Ina maana kuna ile hali tunasema mtu unaweza ukawa unakunywa maji, lakini cha ajabu unakunywa labda tuseme ni maji ya baridi, alafu ni kipindi cha joto, kwa sababu mwili wako unakuwa hauna chakula cha kutosha, maji ndio yamezidi. Ni kwamba hata wakati unapokuwa unakunywa maji unaweza ukakuta unatokwa na jasho jingi sana, jasho lile ambalo tunasema yani utafikiri mtu kakumwagia maji. Hii ni kiashiria tosha ya kwamba maji ni mengi sana alafu chakula ni kidogo. Kwa hiyo kikawaida inatakiwa chakula kiwe cha wastani alafu maji yafuatie, na walau kwa siku mtu inatakiwa unywe hata lita 5. Basi ukishindwa sana jitahidi nenda lita hadi 3. Basi kiwango cha chini tunakushauri utumie 2. Hii itakusaidia sana kuuweka mwili wako katika kiwango ama tunasema katika standard ambayo inahitajika. Lakini pia huzuia uwezekano wa kupata magonjwa ya anemia. Haya ni magonjwa ambayo yanapatikana katika sana mfumo wa mzunguko wa damu. Hii anemia ni kwamba mtu ikikupata damu yako inakuwa ina uwezo mkubwa kabisa wa kuganda katika mishipa ya damu. Huku tafiti nyingine za kisayansi zinasema kwamba madini chuma yanakuwa yamezidi sana.
Hivyo damu hii inakuwa na urahisi zaidi wa kuweza kuganda hata kama ni ndani ya mwili. Lakini madini haya ya chuma ni kwamba yakiwa kwa kiasi, ikiunganikana na vitamini K pale, ni kwamba mtu huyu hata kama akijikata basi damu itakayomtoka itamtoka kwa uchache, kwa sababu ikitoka tu inaganda. Hii pia ni faida ya kwamba usio unatokwa na damu nyingi, lakini tatizo hili la anemia ni kwamba linasababisha basi kuziba kwa mishipa ya damu. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kutumia mchaichai kama sehemu moja ya kinywaji chako ama kama sehemu ya tiba kwa ajili kuweka mfumo mzima wa damu ukae vizuri. Lakini pia hapo hapo niunganishie pamoja hata na tatizo la pressure. Hii huwa inasaidia kubalance pressure. Wakati mwingine kama utakuwa ni mtu ambaye umetumia kwa muda mrefu, basi pressure yako itakuwa ni ya wastani, itakuwa ni ya kawaida kabisa. Lakini pia husaidia kuongeza ubora wa nywele. Kama unataka nywele zako ziwe standard, ziwe vizuri, basi tumia mchaichai kama moja ya chakula chako ama kinywaji chako cha kila siku. Hii itakusaidia sana kuweza kupata mwonekano bora wa nywele. Lakini pia kwa watu ambao wana matatizo katika matumbo, hasa tumbo la uzazi, hii ni sekta nyeti sana ambayo inahitaji utaalamu zaidi. Hivyo kwa ajili tu ya kuboresha tumbo lako la uzazi kwa wewe mwanamke, ni kwamba utakuwa unatumia huu mchaichai kama sehemu yako ya kinywaji. Sio lazima ukanywe soda, ingawa nayo ina tunasema ni luxury ambayo ina ladha ya aina yake, lakini chukua japo hata muda hata masaa mawili matatu, tumia hii kama kinywaji. Kuna baadhi ya maboresho inakwenda kuweka sawa, lakini pia inasaidia sana upande wa mzunguko wa hedhi. Hii imethibitishwa kisayansi, ni kwamba mzunguko wa hedhi unakwenda kukua kawaida. Kuna wale ambao hedhi yao inakuwa inawauma sana, ama tunasema inawafanya wajisikie vibaya kiasi cha kwamba wanashindwa hata kufanya kazi wakiwa katika tatizo hili la maumivu haya, ama tunasema wakiwa katika mizunguko yao ya miezi kama inavyoeleweka. Hivyo ukiendelea kutumia mchaichai itakusaidia sana kuboresha mfumo wako wa hedhi kukaa yani kawaida na kukaa sawa kabisa. Pia kwa mtu ambaye tumbo lake litakuwa linamsumbua ama tunasema linauma, ile kawaida ya kwamba umejisikia tumbo linauma, basi huduma ya kwanza inaweza ikawa ni mchaichai, alafu huduma nyingine zikafuata. Endapo kama utaona dalili zinazidi kuwa mbaya, ni vizuri ukamwona daktari, lakini kama ni huduma ya kwanza, tumia mchaichai. Hii inasaidia kabisa kukata tumbo ambalo linakuwa ni la maumivu, lakini pia inasaidia hata matatizo ya fungus. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na fungus sehemu mbalimbali za mwili, kama ni nje ya ngozi, basi unaweza ukawa unatumia kuoga, lakini pia kama ni ndani ya mwili kama mdomoni, basi unaweza ukawa unatumia kama kunywa ama kusukutulia maeneo hayo ya mdomoni. Lakini pia hii inakuwa inakusaidia sana kuweza kuepukana na tatizo hili la fangasi pamoja na kutibu tatizo hili la fangasi. Hivyo niseme asante sana kwa time yako, tuendelee kujuzana mengi zaidi kadri jinsi muda unavyopatikana. Pia ni vizuri ukasubscribe kama bado, ili kupata mambo mengi. Dunia ina mambo mengi sana, hivyo napiga mahesabu baada ya miaka kadhaa hapo mbeleni, kwa robo ya mambo ambayo tutaweza kuyafikia, basi kuna elimu kubwa ambayo utakuwa umeipata itakayokusaidia wewe kuweza kustahimili maisha haya ambayo tunayaishi katika uso huu wa dunia. Kwa sababu kuna vitu vingine unakuta tunavipitia ni kwa sababu tu unakuta hatuvijui au hatujawahi kusikia popote pale. Hivyo unashangaa unapatwa na changamoto fulani, lakini unashindwa kuitatua kwa sababu hujawahi hata kusikia ama hujawahi kupata mdokezo wa kitu fulani. Hivyo kwa miaka kadhaa hivi kuna elimu kubwa ambayo tutafanikiwa kuichuma ambayo itatusaidia wengi sana. Hivyo endelea kuwa nasi, endelea kuwa nami, nami nitaendelea kuwa nanyi bega kwa bega, tukishirikiana wote kwa pamoja. Kikubwa tulinde amani ya nchi na kuzitii sheria pasipo shuruti, mambo yatakaa sawa na sawia kabisa. Niseme asante sana na nikutakie siku njema na Mungu akubariki.